Unatuambia nini vijana ambao hatujaokoka? Tuaminishe kitu ili kesho na kesho kutwa mwanangu Dylan hapa naye aachane na mambo ya ujana ujana huko. Okay.
Ah, okay. Kikubwa mimi
Na ni kweli mwisho unakaribia.
Mwisho upo, kwa sababu unajua mwisho upo unakaribia. Ndio neno ulivyosema kwamba siku za watu tunapata ujasiri wa kusema siku za mwisho zimefika kulingana na ishara. Unajua zamani kulikuwa na ishara ndizo zinaweza kukupa kwamba okay, mvua inakaribia kunyesha au saa hizi ni msimu wa nini, ishara hizo.
Ndio. Okay.
Lakini nadhani wewe mwenyewe utakuwa na shahidi kwamba mambo mengi yanayoendelea sasa hivi hayakuwepo hapo zamani. Yaani saa hizi ni kama mambo dunia imechangamka sana.
Mambo yamebadilika.
Umeona? Sasa kitu ambacho mimi naweza nikamwambia kijana kwamba amini kwamba ukweli mwisho upo na unakuja.
Yeah. Okay.
Unaweza wewe usiwepo mpaka hiyo siku ya kiyama na nini, lakini wewe hauwezi kuishi milele.
Okay.
Hatuna uhakika wa kesho, si ndio? Kwa hiyo inawezekana hiyo kiama unayosema kwamba si kutatokea nini, usiwepo, lakini sasa hivi wewe unaweza ukafariki kabla haijatokea, na hiyo siku itakapofika mtafufuliwa vile vile. Kwa hiyo huwezi ukakosa hiyo moment.
Okay.
Yaani hiyo bila mwaliko utakuwepo. Umeona?
Uwe ulitenda mema au maovu, zoezi litakuwepo uliko pale pale.
Mema utakuwepo tu. Ni zile ni lile lile. Yes. Kwa hiyo mimi ninachopenda nimwambie mtu kijana ambaye anaangalia kuokoka kwanza sio dini mpya. Inawezekana wewe una dini yako na nini, wala sio maisha ya ajabu sana. Kuokoka mimi huwa nasema ni wanasemaga ni factory mode, yaani simu ukitaka uirudishe kama ilivyotoka kutengenezwa, unaiweka una reset mode zile, si ndio?
Okay, sawa sawa.
Yaani uokovu ndivyo mtu alivyoumbwa, kwa sababu Mungu alikuumba uwe hivyo. Sasa unapoishi nje ya wokovu, maanake unaishi nje ya ule mpango Mungu aliokuumba nao. Umeona? Kwa hiyo kuokoka ndo itakiwa watu wote tu tumeokoka, na ambao hawajaokoka tushangae, kwa nini hamjaokoka? Kwa nini mmetoka kwenye hili eneo?
Kwa hiyo kuokoka haina tafsiri nitoke kanisa langu niende kanisa lingine, nitoke huku nirudi huku, hiyo ndo haina tafsiri.
Hapana, hapana. Yaani kuokoka ni kukubali kwamba okay, Mungu nakubali kwamba wewe ndio Mungu wangu na nakubali kwamba ulimtuma Yesu Kristo afe afufuke kwa ajili yangu. Ni kukubali. Ndio maana kuokoka wanasema kwa kukiri mtu anapata wokovu. Kwa hiyo kuokoka unakiri kwamba Bwana, mimi nakubali. Ndio maana
Kwa hiyo naweza mimi niko ghetto nikaamua kuokoka tu na nikawa hivi yani safi kabisa.
yani vizuri kabisa. Yaani kuokoka lazima mtu aliyeokoka ile kukiri sasa lazima ukiri mbele ya mtu. Huwezi ukajiokokesha mwenyewe. Unapokuwa mbele ya mtu labda mchungaji au nitakwambia hey, sema mimi fulani, mimi Bryson Kivuli, leo nampokea Yesu. Yaani kuokoka ni kumpa Yesu, kumruhusu Bwana, hebu anza kudili na maisha yangu. Sio kwamba kuokoka ni leo kwamba utaacha kila kitu, sio kweli.
Okay.
Umeona, kuokoka ni kule kukubali kwamba ni kama kujiandikisha shule kwamba okay, mimi sasa ni mwanafunzi wa hii shule, mtaanza kunifundisha taratibu.
Utaanza kufundishwa kuandika, kusoma mdogo mdogo.
Kwa hayo ni mengine. Hamna watu wanafikiri kwamba ukishaokoka leo leo kwamba mimi leo leo nakuwa mtu fulani.
Kila kitu unabadilisha, kila kitu unabadilisha.
Hapana, hapana, ni taratibu. Huo tunaita ukombozi au maisha ya wokovu yanakuja taratibu.
Okay.
Ila kuokoka ni ile siku ya kwanza mimi na leo nampokea Yesu. Nikishampokea Yesu, sasa wewe Yesu nishakupokea, nimekupa ruhusa uwe ndani yangu, anza kudeal sasa na maisha yangu. Yeye ndo atajua kwamba aanze kupunguza labda wewe ni muongo, aanze kupunguza uzinzi, yeye ndo anajua. Taratibu taratibu, na kadri unavyofundishwa ndio unaanza kuona kumbe hapa nilikuwa nakosea. Ni kama shule, lazima kwanza ujiandikishe.
Okay.
Kwa hiyo vijana wengi wanaogopa hiyo kwa sababu wanahisi mambo mengi yatashindikana, anaona kabisa itashindikana, lakini mimi ninachosema kwamba inawezekana, kwa sababu ndivyo ulivyoumbwa. Huwezi kushindwa kuwa vile ulivyoumbwa, si ndio?
Okay.
Kwa hiyo kwanza okoka, hayo mengine yatafuata.
Yatafuata.
Mwachie yeye, yeye amekuita tu okoka.
Yeye atajua ni akutengeneze vipi.
Ni kama umepewa mwaliko kwenye sherehe, fika kwenye sherehe, ratiba waachie wao.
Okay.
Watakwambia muda wa chakula, muda wa nini.